Hello?
Naam, mchungaji, naweka 10,000 sasa hivi kwa simu saa hii.
Haya. When I was saying Commissioner asimame na Dr. Njoka, sikuwa nimeona wakili Ndegwa. Ako wapi? My brother hapa. Hebu tukifika huko utaongea. Sasa, Your Excellencies, in the interest of time, I'll save my talk until we get there. Naomba sasa hivi niite kinara wa Meru, my brother Muke, kuja salimia hao watu.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa Kivuti, viongozi wetu walio hapa na washirika wote wa kanisa hii ya ACK Kanyuambora. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza wacha mimi niombe msamaha kwa kufika nimechelewa, sio mapenzi yangu. Jana kulikuwa na Wameru wamekutana pale Nairobi, nikaenda huko kwao wakaniweka sana, na ilikuwa ni muhimu sababu pia nilikuwa nataka kusikia vile wanasema wale wanaishi Nairobi, na wamesema niwaambie Karish wanakutakia mema kwa siasa yako, na viongozi hapa tukifika kule kwenda mbele, basi wao wako nyuma hapo, tuko hapo zote kuhakikisha ya kwamba we are not making any other, or we are not tolerating any other mistake. Reverend wetu mpya Rokas, I want to thank you very sincerely for the sermon that you gave in my presence. It was very powerful. Na mi naomba kama mmeambiwa mapenzi ndio mwisho wa dunia ya kushikilia watu wote na familia na taifa haiwezi kuwa taifa kamili bila msimamo kamili katika familia. Na mnaona vile Rigathi amependwa kweli, ndio sababu ako na nguvu hivi. Watu wa Embu na wale wako hapa Kanyuambora, familia kama inaanza pale, the next step kufika familia kama hapa ni kuhakikisha ya kwamba tunapenda Karish, sababu Karish hana wazazi wengine, hakuna mwingine atampenda zaidi kuliko nyinyi watu hapa, na ili kuhakikisha ya kwamba ile boma ya hapa, sababu nilisikia ulisema kichwa, kuna shingo na mwili. Wale wameshikilia Embu hii, wazee wa kuheshimika ambao ni lazima tushikilie na tusupport Karish, tusupport Kivuti na JB ili tutoe aibu, sababu kuna wale wengine wanataka kuleta chuki, kuna wale wengine hawataki tuheshimu, na wanaweza pia wengine wanafikiria hii mboma ama huku Embu huku Mbeere North hakuna wazee ambao ndio wenye mboma. Kwa hivyo watu wetu, ili tuhakikishe tumeonyesha yule mtu ukweli ya kwamba nyinyi mnaheshimu familia, mnaheshimu viongozi wenu, naomba ya kwamba Kivuti, JB, hawa wazee wako hapa tukiwa ndugu zako kutoka pande ile nyingine, maombi yetu na nguvu zetu zote tuko hapa, and I'm sure just like Karish Ascent atakuwa mtoto wa kwanza wa United Opposition Alliance, and we are going to make sure huu muungano umesimama ili tuweze kuokoa Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Mheshimiwa Linturi amekuwa na sisi huku Ndawa juzi na akavuruga huko. Asante sana Linturi. Your Excellency, I noticed that you have an MP from Kitui seated with you. It would be wrong if we don't let Mheshimiwa akaribishe Karish mbunge Wewe ndio utakaribisha Karish bunge, si ndivyo? Mheshimiwa Baka Makali, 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 huyu ni kali sana.
Yeah, asante sana kwa heshima ya our principals, that is Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa Malwa, my friend GB na wale wengine tulio hapa na viongozi wote. God is good and all the time. Yeah, mimi kwa majina naitwa Makali, Makali wa Mulu. Mimi ndiye mbunge wa Kitui ya Kati na nimejiunga pamoja na nyinyi ili niweze kusema tu maneno mawili matatu. Jambo la kwanza nishukuru sana kwa mahubiri. Nimekuja kama nimechelewa kidogo, lakini nimepata pale mwisho mwisho na nimefurahi sana. Umetubariki sana Reverend. God bless you. Jambo la pili niseme sisi ni jirani wenu pale Wakamba, na sisi kwa wakati huu maombi yetu yote tunaelekeza pande hii ili Mheshimiwa Karish aweze kupita na tumkaribishe kule bungeni. Mimi nimekaa kaa bungeni, I'm doing my third term in parliament. Kwa hivyo mimi Karish, ukifika kule utakuwa kwa safe hands, tutakukaribisha. Na kwa maoni yangu, lakini pima vile nakaa, utaingia mbunge. Mbunge utaingia, watu watakupea kura hawa. Hapa namna gani? Si mtapea Karish kura? Kwa hivyo mtu sisi tutamkaribisha pale. Na ile ningependa kusema watu wetu ni hili sasa. Ukiangalia siasa ya Kenya, hii kiti ya Karish hii si kiti ya Karish. North Mbeere election or by election is not a by election for North Mbeere. Yeah, Mbeere North, sorry. This is an election, united opposition against the sitting government, Kenya Kwanza. So when you go to vote there, unapotoka ukapige kura yako, ujue ya kwamba saa hii kila Mkenya anaamini mlima iko kwa United Opposition. Si tunaamini hivyo? You imagine if we lost this seat. Sasa itakuwa inaonyesha nyinyi watu wa mlima mko kwa Kenya Kwanza. Si itakuwa inaonyesha hivyo? Kweli nyinyi mko Kenya Kwanza? Sisi kule Ukambani tunasemanga one term. Na hapa nyinyi mko wapi? Hapa ni watu wa one term. Sasa kama nyinyi ni watu wa one term, tafadhali hata mkipewa pesa kiasi gani, hata wakileta polisi kiasi gani, mhakikishe ya kwamba mtajitokeza kwa wingi, mlete Karish bungeni. Karish atakuwa the first MP wa United Opposition. Na tukianza pale, tutaendelea tukamalizie 2027, tuhakikishe ya kwamba hawa wako mbele yenu hapa wameingia serikalini na wamekomboa nchi, kwa sababu hao ndio watakomboa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo hayo mengi, tafadhali mubarikiwe na tuhakikishe ya kwamba mmejitokeza tukapige kura ili Karish aingie bungeni. Asanteni sana, mubarikiwe sana. Thank you.
Asante sana mheshimiwa, because I may be making the same mistake. Naomba wale watu wanagombea kiti chochote wasimame wa wave. Simba. Wote ambao wana aspirants. Asante sana. We are looking at you because we want to win together. Now at this time, I want to invite Eugene Wamalwa, waziri wangu wa devolution kutoka zamani.
Wakristo wa St. John the Apostle wa ACK hapa Kanyambora, Mwiaro, Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia? Asanteni sana. Mimi nina furaha kuwa hapa siku ya leo, na si mara ya kwanza mimi kuja hapa. Leo nimewaletea salamu kutoka Western Kenya. Tumekuwa pahala panaitwa Malava huko Kakamega, Na tuko na joint opposition candidate wetu anaitwa Seth Panyako, na wote wamenituma na salamu nilete kwa Bwana Karish, nilete kwa ndugu yangu Leni JB Muturi na watu wote wa Embu na Mbeere North. Mmezipokea? Na nikiwa hapa mwisho Kanyambora, tulikuwa kwa huzuni sana, sababu tulikuwa tumepoteza mtoto wetu wa ndugu yetu Lenny Kivuti. Tulikuja hapa mazishi, na wakati huo huyu JB Muturi alikuwa bado ako waziri, alikuwa bado ako na bendera, alikuwa hajanyang'anywa. Na nakumbuka alikuwa amekuja na speech ya president, akajaribu kusoma kikaumana, akaambiwa wakae chini na hiyo speech. Na siku hiyo ndio niligundua kumbe huku mushaamua ninyi ni watu wa one term. Kweli si kweli? Ilikuwa siku ya huzuni, lakini leo tumerudi tukiwa na furaha. Na nasema ninyi mna bahati kama ya mtende. Mnajua ni kwa nini? Sababu siku ya leo firstborn wa kwanza wa United Opposition anazaliwa mlima huu hapa Mbeere North. Naye ako hapa na sisi Bwana Karish. Na una bahati my brother, sababu leo wewe unapata baraka kutoka kwa Reverend Dorcas Rigathi, who was ordained just yesterday. Yani amekuja fresh from the kitchen akiwa na blessings moto moto, na vile atakuombea siku ya leo Karish, maombi yake yataenda direct mbinguni na wewe utaingia bungeni. So una bahati and we are very happy to kick off our campaigns hapa kwa mlima. This is the first joint campaign ya the United Opposition ya Kenya for a united opposition candidate. Ni mara ya kwanza hapa. Na nataka mjue ya kwamba mimi nilikuwa kwa ile serikali ya Jubilee na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya ile serikali kwisha na serikali mpya kuundwa, iliundwa kwa by election mlima huu kule Kiambaa. Kuna kajamaa kanaitwa Kawanjiku, kalitunyorosha huko kakaingia bungeni. That is how this government ilianza kuundwa. Ilikuwa Mlima Kenya. Na naamini the next government itaanza kuundwa hapa Mbeere North kwa by election hii tarehe 27 kupitia Bwana Karish. So nawaomba watu wa Mbeere North mjue ya kwamba mna jukumu kubwa to kick off our campaigns, kutupa our firstborn. Tukitoka hapa tuko tunaelekea kule Pwani. The second born wetu ako kule Magarini. Tukitoka huko siku ya Jumanne tunaenda Ingo Malava tarehe 21 siku ya Ijumaa. Our third born anaenda kuzaliwa kule Western Kenya, anaitwa Seth Panyako. So nawaomba tukitoka hapa, tafadhali msitu let down. Msiogope mambo ya polisi, hii harassment ya serikali, because wanajua mambo yao yanakwisha. Kuanzia tarehe 27 wao ni one kanisa. Mwisho nataka nishukuru kanisa Anglikani. Tumekuwa na askofu mkuu His Grace Archbishop Ole Sapit, tumekuwa naye kule Kakamega. Alikuwa anafungua kanisa ya Chebuyus na kanisa ya Lubinu. In fact nimemwacha kule Kakamega. Na msimamo wa kanisa ya Anglican, msimamo wa kanisa ya Catholic na the entire church in Kenya, kuambia Bwana Kasongo the country is headed in the wrong direction. Sisi upinzani tukisema, wanasema hatuna akili, hatuna agenda. Lakini kanisa limesema, anaanza kupuuza kanisa, anasema waachane na siasa. Asiyesikia la mkuu huvunjika nini? Basi asiposikia kanisa, asiposikia sisi viongozi wa upinzani, atavunjika guu. And Mr. Ruto, nataka nikwambie leo tukiwa mlima huu ambao ulikuingiza State House, ulikuwa raia ukawa rais, ya kwamba pride comes before the fall. Your fall is coming because of your pride. Kataa kuheshimu viongozi wenzako wa upinzani, Kataa kuheshimu viongozi wa kidini, kusema watu wote hawana akili. Asanteni, Mungu awabariki. Niruhusu niweke bahasha yangu hapa.
Thank you very much, Waziri. Ingiza bahasha hapo. Sasa, my brother, come before we finish with the two principles. Wa mwisho
Kanisa la Anglican la Kanyuambora, led by Archdeacon Reverend, I mean Wilson, our guest preacher today, Reverend Dorcas, and thank you very much and congratulations on your ordination yesterday. The entire clergy, my brothers in the United Opposition, members of Parliament from both houses here present, and Wakanyuambora Mwiaro, Mwathani. I am one of the people who had indicated that we needed to be out of here by 1. And because I'm a man of order and I keep time, I think I should spare what I have to say, to say it out there before the entire congregation that will be there at Kanyuambora. But suffice to say that I am happy for our good friends, the Honorable Rigathi, the Honorable Kalonzo Musyoka, the Honorable Eugene, my good friend Franklin. By the way, that guy is also baptized. Eh? And he has a baptismal name. It's called Franklin Mithika Linturi. We've been with him for so many years. My good friend Gitongwa Mukunji. I have my very good friend Dr. Makali Mulu. Hii ni mtu ya hesabu. Hii mtu ya Kitui Central hii. Ni mtu ya hesabu mingi sana kwa kichwa. The Honorable, my very good friend Senator Nyutu. Of course, the newborn, the newly minted Karish. Now, all the MCAs present. I was a bit concerned when I did not get the name, when I did not hear Makali being recognized. Na kwa sababu mimi ndio naweza kusema najua hawa watu wote. Nikajua Makali Mulu huyu. Makali. Actually, when I was speaker, he's the guy we pushed to represent Africa at the International Commonwealth Parliamentary Association. Na our then member of parliament Njagagua, tukasukuma kidogo, huyu akamsaidia tu, akasukuma yeye akawa mtu ya kuwakilisha East Africa na Kenya. He's somebody I've traveled a long journey with, both at the international level and within the continent. Thank you very much, Makali, for honoring our invitation to attend. Na nigetha ndikarie muno, because hapa Dr. Mbae, naona Dr. Mbae ametoka all the way from Nakuru. Yes, mko blessed. Eh? Naye ni mtu mwingine wa hesabu pia, mambo ingine ya governance. Kwa sababu sitaki kuzungumza zaidi, katoka aje kule uguo. Wilson nengugikiria kanyamu ka ndikutumira ruga tumana kuria gicagi na kuria nja tuga niendete kuga icoya rimwe. Ningwikiria gana rimwe bau uguo. Asante sana, but I also wanted to say what we have been told today about love is what you've seen us practice with my brother Lenny Kivuti. So Asanteni sana. Thank you very much. We'll discuss more.
Aya, sasa Your Excellencies, I'm addressing both of you. You know, hapa we have two principals who are bigger than us. Now, as far as I'm concerned, it's not a question of protocol. We regard you the same. But you are older, he is younger. Do you want him to speak before you or after you? Karibu, karibu sana, Your Excellency.
Thank you. Tuketi, Reverend Wilson, Reverend Dorcas, please sit down. Andũ a Kanyuambora mũrĩega? Mũrĩ aro? Mũrĩ aro rĩngĩ? Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie? Ona ciathira kara? Ona twathĩnjio nĩ gĩthĩnji? Mũkeyũmia? Ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩtu wa kairĩtu. Asante sana Reverend kwa kutupatia nafasi kuja hapa kanisani. Good service by Reverend Dorcas. Hiyo sermon amehubiri hapa leo. Ananihubiria the same sermon every day. Ndio unaona sisi tunapendana sana. Mpaka ile watu ya Kasongo wanatupigia kelele ati tunapendana zaidi. Wakipiga kelele ndio hata tunashikana na kupendana zaidi. Kwa hivyo I am happy hata nyinyi mumesikia hiyo mahubiri ya kupendana. At the same time, andũ a Mbeere, andũ a Embu, andũ a Gĩkũyũ, andũ a Meru, andũ a Tharaka, twĩ kĩndũ gĩkĩ? Twĩ kĩndũ gĩkĩ? Twendane. Na nĩ ndĩrakena mũno ndona JB Muturi na Lenny Kivuti manyitanĩte ũguo, ngamenya mbere itũ nĩ yakũra, katiguo? Na koguo ithuĩ tuoka, ndoka Mbeere campaign ya Karish na ngũikara gũkũ nginya agatangathwo nĩguo, eh? Na wĩra wakwa nĩ kũhoya ũraro. Ũmũthĩ ndaheo ũraro nĩ JB, ndĩkomaga harĩa hatuka. Mwaigua ndaringaringa mũkahingũrĩra, nĩ mũkũhe ũraro? Nĩ mũkũhe ũraro andũ a Mbeere? Unajua mimi tulikuwa na candidate wa DCP. Hao wazee wawili wakaniita, Senator Lenny Kivuti na JB Muturi. Na katika jamii yetu ya Mlima Kenya tuko na vitengo ya wazee, elders. Although mimi nilikuwa na cheo kubwa kuliko hawa wawili, kiutamaduni wetu katika Mlima Kenya, Lenny Kivuti and JB Muturi are senior to me as elders. Walikaniita wakaniambia sisi ni watu ya Mbeere, tumeongea na watu ya Mbeere, tumesikiza ground na watu ya Mbeere wameamua wanataka Newton Karish akuwe mjumbe wa Mbeere North. Mimi kama mtoto ambaye ni mwaminifu kwa wazee, nikasema kama wazee wamesema ya kwamba candidate wa watu wa Mbeere North ni Newton Karish, mimi kama Rigathi Gachagua kazi yangu ni kutii wazee. Kwa hivyo nikaondoa candidate na sisi sote tunaunga Karish mkono. Na mimi kuelewa kwangu, kama Mbeere, Kivuti na Muturi wameongea, kuna mtu mwingine ya kuongea? Ithuĩ ũhoro ndwathira. Koguo andũ a Mbeere ndĩmwĩre mũtikenderio guoya nĩ mũndũ, na mũngĩenderio mũtikagũre. Ona ndigwĩciria mwĩna mbeca cia kũgũra guoya. Andũ a Mbeere matigũraga guoya. Na unajua ile shida tuko nayo hapa, Dr. Kalonzo Musyoka, ni governor wa Embu huyu Mbarire, wameshikana na Kasongo, wanataka kulazimisha candidate hapa Mbeere North. Na huyu Karinda anasema ati watu ya Mbeere hawakumchagua.
Na atawafundisha adabu, wajue yeye ndiye governor wa Embu, na mtachagua candidate wake, mpende msipende. Na anasema kura yake na Kasongo inatosha, yeye hahitaji kura ya watu ya Mbeere. Ndio leo askari wamemwagwa hapa karibu 1000. Ati huyu Karinda akitaka kuuzia watu ya Mbeere uoga. Watu ya Mbeere, watu ya Mlima Kenya. Sisi ndio tulifukuza Muingereza hapa. Muthungu mweru teutiga Karinda muthungu mwe ari na ndege na bomu na guruneti na mishinga ni athire kana athire. Kwa hivyo hatutaki madharau kwa watu ya Mbeere. Hakuna haja gavana, tafadhali, my younger sister Cecily Mbarire, kukosea watu ya Mbeere heshima na kuwatukana na kusema ati hao ni watu cheap, ati wakipewa shilingi 500 watachagua ile mtu hata hawataki. Hiyo ni madharau kwa watu ya Mbeere, na sisi tunataka hii jamii ya Wambeere iheshimiwe, hata kama ni maskini, hata kama hakuna barabara, hata kama hawana maji, hata kama hawana pesa ya kupeleka watoto shule, hata kama hawana pesa ya hospitali, watu ya Mbeere wako na heshima yao, na sisi tunataka tuchunge heshima ya watu wa Mbeere. Na njia ya watu ya Mbeere kuonesha heshima ndio muheshimike Kenya nzima ni hii uchaguzi ya Newton Karish. Mimi nimekuja kwa sababu niliambia nyinyi watu ya mlima, huyu Kasongo ako na pesa mingi sana, na nikatangaza kama kiongozi wenu ya kwamba hatuwezi zika ndovu na pembe. Ndovu ing'olewe pembe alafu izikwe. Hatuwezi zika ng'ombe ikufe na maziwa, ikamuliwe alafu ikufe, si ndio? Na nikasema mkikula kabisa, nikisikia mumeshiba, hiyo mahoteli tulifungua hapa ya Kasongo, ya Soprano, ya Karinda, ya Ruku, ya Muthende, nitakuja kirasmi kama kiongozi wa jamii kufunga hizo mahoteli zote, alafu ndio watu waende uchaguzi. Tufunge hoteli ama tusifunge? Nifunge leo ama tarehe 24? Nifunge leo? Tufunge hoteli? Unajua watu ya Mbeere, muko na nafasi mfanye vile watu ya Kipipiri walifanya Moi 1994. Pale Kipipiri Moi alifanya vile Kasongo anafanya hapa Mbeere. Akamwaga vikingi ya stima kila boma, akaleta malori, akapatia kila mtu shilingi 1000 moja, watu wakakula. Siku ya uchaguzi imebaki siku 4, hoteli ikafungwa. Mtu ya Moi akapata kura 1700. Yule wa DP, history is repeating itself today. At we have a DP candidate kama yule alikuwa Kipipiri akapata 29,000 votes. Mimi nauliza nyinyi nikiwa kiongozi wenu, tukiungana na Lenny Kivuti na JB, huyu candidate wa Karinda na Kasongo against the people of Mbeere. This is a contest between Kasongo and Karinda on one side na watu ya Mbeere on the other side. Nani atashinda? Nani atashinda? The contest is simple. Kwa sababu huyu kijana ameletwa, na hiyo kijana hana makosa, ni mtoto wetu. Tutamsaidia huko mbele tukiunda serikali. That boy, there is no problem. Anatumika tu, hata hana kura ya hapa Mbeere. Utapigia kura mtu namna gani hawezi jipigia? Unless your head is not working. No uikirie kura mtu taikeirie. Si uchaguzi naanza asubuhi, kwanza unaweka kura yako. Bibi yako anaweka, watoto yako wanaweka, alafu naambia wengine wakuunge mkono. Sasa huyu candidate ya Karinda hana kura hapa, bibi yake hana kura hapa, alafu ati mupewe pesa, ati mpigie mtu hawezi jipigia kura. Ni ujinga, si ujinga? Na wewe William Ruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya Mbeere hawana akili. Tarehe 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya William Ruto na watu ya Mbeere nani hana akili na ni nani yako na akili.
Na wewe Karinda, hapana tisha watu ya Mbeere North. Wewe ukuji hapa, hakuna kazi umefanya hapa Mbeere. For 3 years you have never come to Mbeere. Umekuja hapa kuleta candidate, kulazimisha watu ya Mbeere. Ati unasema kura yako na Kasongo inatosha kumpitisha. Ati unasema watu ya Mbeere kwa sababu hakukupigia kura, ati utawafundisha adabu. Ati unasema huyu Kivuti, huyu Lene mtoto ya hapa, mzee ameheshimika, unamtukana. Ati gathuri kau ka Mbeere, eh? Ukaruma Lene Kivuti, muthuri wa bata wihetwo gitio ni andu a Mbeere, unatukana yeye mkiwa na Kasongo. Watu ya Mbeere, naomba mchunge heshima ya huyu mzee Lene Kivuti. Reverend huyu JB Muturi tulikuja naye hapa Mbeere, tukauliza watu ya Mbeere wachague Kasongo. Akasema akipita atapatia huyu Muturi kiti ya waziri wa barabara, ndio akuje asaidie watu ya Mbeere, watu ya Embu, watu ya Kenya. Kufika pale akageuka, akampatia kiti ya Attorney General, akamwambia asaini vitu ya kuuza Kenya, akakataa. Akaenda akateka mtoto wake nyara, akaumiza huyu JB Muturi. Siku nilikuja hapa Kanyombora na William Ruto, akasema JB Muturi ni mtu mzuri, amemtoa AG, amempeleka public service amsaidie. Baadaye akamfukuza, akarudi hapa na aibu. Huyu Ruto ni mnyama. Wewe umefukuza JB Muturi kazi, unamfuata mpaka Kanyuambora kwao nyumbani, ati umwaibishe mbele ya watu ya Mbeere. Ati hii uchaguzi, ati Kasongo anataka aoneshane Muturi ni bure, ati mpaka kwao nyumbani hakuna mtu anamsikiza. Wewe tulikupatia JB Muturi mtoto wetu akiwa mzima, baada ya kupigia wewe kura, umeturudishia mtoto wetu kwa aibu. Sasa unamfuata mpaka nyumbani kwao, ati unatoa pesa kwa kila Mbeere, ati huyu Muturi aanguke apate aibu. Andu a Mbeere nĩ mũgwĩtĩkĩra mũthuri ũyũ aconoke? Rĩu rĩ arutirwo nguo agĩtigwo arĩ njaga, nĩ mũkuoya mũrĩngĩti mũhumbĩre njaga yake? Nĩ mũgwĩka ũguo? Na mimi niseme nikimalizia, nimeona huyu Ruku anapiga kelele kila pahali, anatumiwa na Karinda na Kasongo. Wewe Ruku, kijana mdogo, tukifukuza Kasongo na Karinda 2027 utarudi tu hapa mbele, si ndio? Usikubali kutumika kuleta wakora kutoka Nairobi kuja kupiga watu ya Mbeere, because you are son of Mbeere. Why are you allowing William Ruto and Cecily Mbarire to use you to cause violence against your own people? Hawa watu ya Mbeere ndio walikuchagua wewe Ruku. Na nikwambie, hata ukirukaruka juu unasema ati wewe ni waziri, ukumbuke William Ruto alizika huyu JB Muturi ndugu yako. Wewe unacheza dance juu ya kaburi ya ndugu yako. Kweli ama uongo? Yes. You are dancing on the grave of your brother. Si huyu Muturi ndiye alifanya Ruku achaguliwe? Si alimzika wakiwa na Kasongo? Sasa kaburi ya ndugu yako, ndugu yako kutoka nyumbani, uko hapo juu ya kaburi, ndugu yako amezikwa, amekufa, uko hapo juu ya grave una dance ukisema vile uko mkubwa. Ati areraga Kasongo ati tondu arathiĩ na helicopter, ati e kũrĩa igũrũ ararora tũmũndũ twa mbere akona tũigana thigiriri. Eh? Hii watu wako na kiburi, kiburi ya kudharau watu ya Mbeere. Nimesikia wakiuliza, oh, kwa nini Riggy G anakuja Mbeere na yeye hana candidate? Mimi niko na candidate yangu, Newton Karis. Yeah. Na wewe Roko, kama hujui, watu ya Mbeere walinipigia kura ya deputy president. Mlinipigia ama mkunipigia? Mumenifukuza kazi? Mimi nilifukuzwa na Kasongo na Mundigi.
Si ndio? Huyo deputy president ingine ni ya Bonoko, ni ile Badia. According to the people of Mbeere, yule deputy president walichagua ni nani? So I am here as deputy president ambaye alichaguliwa na raia. Number two, mimi niko hapa kama kiongozi wa Mlima Kenya. Si ndio? I am here in that capacity. Na nimekuja kuchunga watu yangu ya Mbeere wasiwekwe uoga. Na hata hao polisi nawaambia hawa, Ruku amepanga na Karida ati walete furugu ndio polisi watawanye mkutano wetu. Nataka kuambia polisi, mkitawanya hiyo mkutano hata mtakuwa mmetusaidia, siasa yetu ya Karish imeisha, there will be no more campaigning. Hata mkituzuia tufanye mkutano, siasa yetu imefanya nini? Ndirathikiriirie mwanake uyu, na mimi naomba mchague kwa sababu moja. Pale bunge iko watu type mbili. Iko type mbili. Kuna ile watu ya Yesa wa kufanya vile Kasongo anataka, na kuna wale ya kusimama na raia kama Mukunji. Mnataka mtu ya Yesa ama ya kusimama na raia? Sasa mtu ya UDA mkichagua, hamuna mbunge. Huyu kazi yake akiambiwa ongeza kodi anasema yes. Akiambiwa finance bill ni mzuri anasema. Akiambiwa watu ya Mbeere ni wajinga anasema. Akiambiwa SHA inafanya kazi anasema. Akiambiwa watu ya Mbeere hata wakidanganywa na 500 hawana akili anasema. Mimi nataka mchague kiongozi wa kutetea watu ya Mbeere. Na wewe Karish, Mungu akikusaidia ukichaguliwa, uende ugeuke, ufuate Kasongo, gakugira nginya muciĩ we. Anaweza geuka huyu? Anaweza geuka? Ndio sasa Mukunji atusaidie pande ile na Karish atusaidie pande gani? Pande hii. At least tuko na wabunge wawili katika Embu wanaweza simama na watu ya Embu. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgokĩra tene? Thaa cigana? Thaa cigana? Mama andũ a Mbeere mũtikangũithie. Ndoka gũkũ kũmũmĩrĩria na kũmwĩra mũtikamake. Gũtirĩ mũndũ ũkũgiria mũikie kura, na twoka kũrangĩra kura iria mũgũikia. Tũrangĩre. Tũrangĩre. Kwa hivyo mimi yangu ni hayo, na sitaki tuharibu heshima ya watu ya Mbeere. Governor Karinda cannot force the people of Mbeere ati watachagua nani. Watu ya Mbeere wataamua wenyewe. Wameamua, hamjaamua? Mumeamua ni nani? Ndio mumeamua. Sasa mnataka mimi nikuje party siku gani kama ameshinda? Mnataka ngacoka mweri cigana? 20K? 28. Ndio mrenda tugoka? Pio. Jamaa ni huyu wetu Karish, mumsaidie. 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 Mimi kama ningekuwa na kura ya hapa, ningekupatia ukae nayo. Ningekupatia pia ya Pastor Dorcas, lakini hatuna kura. Pastor Dorcas atakuombea, mimi nitakuja kuchunga kura yako. Hau niho tukunyita itemi niguo andu a Kanyua Bora nitwakena. Reke ndimwitire niite our cousin. Nĩ mũĩ ũyũ? Mũgeithiei hi cousin. Hi cousin. Mwĩrei hi cousin. Hi kuzo.
Sasa Pastor Dorcas, uko na kazi kweli, utuombee kwa sababu tumevunja sheria zote. Bwana Yesu asifiwe.
Andoa Mbeere North, Andoa Embu, Andoa Kanyuambora, Muriaro, Mwaseo. Unajua sasa hao hata ni Wakamba tupu hapa. Asante. Ndugu yangu ameongea, kwa hivyo sitaongeza mengi kwa sababu bado ile saa ya Leni imeenda mbaya. Lakini hayo maneno yalikuwa yenye umuhimu mkubwa sana to weka the record straight. Mimi pia natangaza hapa, kuna jamaa wawili watatu walikuja wakitaka tikiti ya Wiper Patriotic Front. Mimi candidate yangu ni Karish. And kuna sababu kabisa ya kusema ni Karish. Jamaa anajua kuongea. Huyu jamaa. Ai, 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 ai. Ukienda kwa bunge hata anzisha kwaya, mimi naweza kuja when I'm not in parliament, uje unisaidie kupiga hiyo muziki mzuri. Na anajua kurudisha fire kwa fire. Huyu jamaa nilimuona kwa clip akisema fire si fire. Kumbe hii ni serikali ambayo inakuja kufanya campaign, sio candidate huyo. My brother has spoken. So wacha tu nishike mkono tena na mimi niinue hiyo. Karish Komboa Mbeere North. Shikana na ndugu zetu hawa and all will be well in God's name. In the name of our Lord and our Savior, Jesus Christ of Nazareth, in whose name we present you before the altar. And I want to suggest that ikiwezekana aombewe tu peke yake hapa leo. Aje aombewe, a kneel down hapa kama iliyo desturi ya ACK, aombewe. That is our request. Yale mengine Pastor Dorcas ulihubiri vizuri now, but I'm told even if you become a reverend or a bishop, you still a pastor. So, Reverend Dorcas, kuna shida moja ya Wambere na Wakamba. Shida yao ukisema mutumia kwa Mkamba is a man, ni mzee. Mudhuri hiyo Wakamba wajui. Sasa mzee mmoja Mkamba akasema, akasikia Mwembu akisema, Mumbere akisema, mimi nililala na mtumia yangu lala usingizi. Sasa huyo mzee analala na mzee mwenzake, ikawa shida. So kuna stories za aina ajabu, but we are all the same people. Tunatumia mambo haya. But all is well, the message on love, powerful. The love. Kwanza ile nilifurahia, and you said it in Kikuyu or something, maybe in Kiembu or Kimbere, when you say kina mama wache kusikiliza simu, kuangalia mzee aliongea na nani, aliongea na saa ngapi na simu na nani. Hii imeleta shida to the extent where kina wakili Njiru are very busy handling matrimonial cases. Watu wanataka kufanya divorce, ati niliona wewe na simu hii. So this technology also kwa uchaguzi huu wa Mbeere North, tuchunge, usijaribu kutumiwa uambiwe ukienda pale ndani ya polling station upigie mtu ambaye ni wa serikali hii ya Ruto, ayupige picha hapo, alafu ukipererusha hiyo unapatiwa pesa. That's already an election offense. Maana ya uchaguzi ni secret ballot. Usijaribu udhulumiwe haki yako kumchagua kisiri yule ambaye unampenda. So Reverend Dorcas and ACK Church and the church in Kenya, pray that these malpractices, because that is why the church also said no, wanataka I signed into law the Cyber Act or Cyber Crimes Act. Mambo haya yote tutaangazia ili kwamba kabla ya uchaguzi mkuu, na our firstborn is here. You know, my brother Riggy G, I was actually KANU organizing secretary wakati wa Kipipiri, and I confirm mzee Moi alipeleka vitu ya stima, mitu mingi kule, everything exactly what Ruto Na Cecily Mbarire are doing. Wanaleta kila nasikia kwa ma PS wamekuja ma PS 20 wanaenda hapa Ishara kununua mbuzi kwa nguvu. Sasa the same thing. Lakini yule mtu ako kwa roho za watu wa Mbeere North, hata mimi nikiwa mbali I knew. And then Karish, uwe na msimamo. That's my message. These are very difficult times. Hizi ni siku za kukomboa heshima ya nchi, kukomboa heshima, kukomboa, kurudisha mambo yote. Na we are not complaining, lakini we are determined tusaidiane. Wewe huje pale uwe wa firstborn kwa bunge na utakuwa umepeana mwongozo vile Kenya itajitokeza 2027. And of course, vijana wenzenu, wenzako wengi Gen Zs are also watching. So we want to ask the Gen Zs pia wafuatilie mambo haya. If it is that they think mtu akipiga picha pale alafu unapeleka unapatiwa 2000, don't do that. Pia hawa polisi munaona hapa, tusije tukawaogopa. They are here, wao ndio wanalia zaidi kushinda wewe. Tumepata message nyingi za watu wa polisi kusema sisi tunaumizwa na hii serikali kwa ushuru. Our payslip, ile mshahara kidogo tunapata 50% inaenda kwa Ruto na hatujui inapitia mfuko gani. Mengine tutaongea kule mbele because of the time. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Sasa, thank you very much. Stand here. Stand here. There's something we are doing.